Na kwa mafanikio hayo yamepatikana miaka 5 kabla ya muda uliopangwa, yani mwaka 2025. Kwa hiyo kwenye miaka 5 ijayo tunakusudia kuendeleza mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana na tutahakikisha ukuaji uchumi unawanufaisha wananchi, hususan kwa kuinua vipato vyao, kupunguza umaskini na tatizo la ajira. Na katika hilo tunalenga kukuza uchumi wetu kwa wastani angalau 8% kwa mwaka na pia kutengeneza ajira mpya zipatazo milioni 8. Mheshimiwa Spika, tutaendelea pia kuboresha sera zetu za uchumi jumla na sera za fedha, yaani microeconomics and monetary policies, na pia kuhakikisha viashiria vyote vya uchumi ikiwemo thamani ya sarafu yetu, mfuko wa bei, mfumuko wa bei pamoja na viwango vya riba vinabaki kwenye hali ya utulivu. Tutaongeza pia jitihada za kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba ama yenye riba nafuu, ikiwemo mikopo ya 10% inayotolewa kwa halmashauri zetu, na pia kupitia mifuko na programu mbalimbali zilizoanzishwa na serikali ambayo kwa idadi zipo 18. Baadhi ya mifuko hiyo ni mfuko wa maendeleo ya vijana YDF, mfuko wa maendeleo ya wanawake WDF, mfuko wa taifa wa kuendeleza wajasiriamali NEDF, mfuko wa kutoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo Self Microfinance Fund, mfuko wa kuthamini mikopo ya mauzo ya nje, mfuko wa kilimo kwanza na kadhalika. Tutaimarisha usimamizi wa mifuko hii na kuhakikisha Watanzania wanaifahamu